Katika ujumbe wetu wa leo unasema kanisa lina maana gani hapa duniani? Wengi tumekuwa tukiuliza kwamba kanisa ni nini hapa duniani. Yawezekana kuna watu ambao hata hapa mnajiuliza, mimi nakwenda kanisani, kanisa maana yake ni nini? Kanisa linamaanisha nini duniani, kuwepo duniani? Watu wengi duniani wanajiuliza kanisa ni nini, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema kanisa lina maana gani hapa duniani? Tunaposema mimi nakwenda kanisani, hao naliona kanisa hapo Mwanza, naliona kanisa kwenye mtaa fulani, naliona kanisa lipo nchi fulani, watu wanaingia wanaabudu, watu wanaimba sifa, watu wanatoa sadaka, watu wanatoa zaka, watu wanatoa michango. Kanisa linamaanisha nini hapa duniani? Bwana Yesu asaidie sana Watanzania. Yawezekana tangu uokoke, tangu uzaliwe, umekuwa ukiabudu ndani ya kanisa, haujajua kanisa linamaanisha nini hapa duniani. Tunapokuja kanisani tunakuja wapi? Ni muhimu sana Watanzania na Wapentekoste wa Bwana, sema amina. Ni muhimu sana kutambua na kuelewa kanisa maana yake ni nini. Unaweza ukaulizwa na mtu yoyote kwamba kanisa, wewe kama unaenda kanisani, kanisa linamaanisha nini? Kwa nini kanisa lipo duniani? Kwa nini kanisa lipo hapo mtaani? Au unaulizwa kwa nini wewe unaenda kanisani? Umekwenda kanisani umemwabudu Mungu, ndio. Umetoa sadaka, ndio nimetoa sadaka. Tuambie kanisa lina maana gani kuwepo hapo likuabudu? Bwana Yesu asifiwe sana. Twende watumishi wa Mungu. Pointi ya kwanza, kanisa, andika, kanisa ni kundi au kusanyiko la watakatifu walioitwa na Mungu. Kanisa ni kundi au kusanyiko la watakatifu walioitwa na Mungu. Tunaposema kanisa lipo Tanzania, tunaposema kanisa la Tanzania, tunaposema kanisa la TAG, tunaposema kanisa letu, tunamaanisha kwamba kanisa ni kundi la watu au kusanyiko la watakatifu walioitwa na Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa kwa kifupi, tunamaanisha kanisa ni nini? Kanisa ni kundi au ni kusanyiko la watakatifu walioitwa na Mungu duniani. Haleluya, haleluya. Kanisa ni nini? Lina maana gani duniani? Mataifa, viongozi, wachungaji, maaskofu, washirika, manabii, mitume. Je, kanisa ni nini? Lina maana gani duniani? Washirika nyinyi mnatambua kanisa ni nini? Lipo kufanya kazi gani? Kanisa ni la nani? Kanisa mwenye nalo ni nani? Muulize mwenzako, kanisa nini kwako? Kwa sauti kubwa, kanisa ni nini kwako? Unaelewa kanisa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema kanisa linamaanisha nini duniani, tunazungumza kwamba kanisa ni kundi au ni kusanyiko la watakatifu walioitwa na Mungu. Sio Tanzania, sio Malaysia, sio wapi, sio Rwanda, sio Burundi, sio Kenya, sio Angola, sio Tunisia, sio wapi, sio pia. Hilo kanisa ulote kwa ujumla kwenye makanisa ya dunia nzima na ya ulimwengu wote, pamoja na maaskofu na wachungaji na washirika kwa dini zao tofauti tofauti, kwa madhehebu yao tofauti tofauti yanayotutenganisha madhehebu yetu na kanisa yetu. Tunamaanisha kwa jumla kwamba ni kusanyiko au kundi la watakatifu waliokusanyika kwa ajili ya Mungu au walioitwa na Bwana ili wamwabudu Mungu wa mbinguni. Sema amina. Na kutoa wapigie Yesu makofi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nataka niseme na nini leo. Kwa nini kanisa lipo duniani? Kanisa linapokuwa ulimwenguni linamaanisha nini? Linamtafasiri nani? Leo wapendwa wengi tunaweza tukaingia kwenye kanisa kawaida kawaida. Leo watu wengi wanaingia kwenye makanisa wajali. Wanatumia sana. Watu wengi wanaingia kwenye madhabahu za Bwana bila heshima, bila kujali madhabahu. Kwa sababu tatizo kubwa ni kwamba Kanisa ni nini? Wanajua kwamba hilo ni kanisa la Mungu, lakini wamekosa ufahamu wa kutambua kanisa ni la nani kwenye taifa. Wamekosa ufahamu kanisa ni la nani hapo wanapoabudu. Ni rahisi mtu akaingia kwenye ibada kawaida, ni rahisi mtu akasema kanisa chochote, ni rahisi mtu akalitukana kanisa, ni rahisi mtu akalisema kanisa kwa mfumo wa maneno yoyote, kwa sababu huyu mtu hatambui kanisa lina maana gani hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya ajabu ni mengi sana sasa hivi. Unaweza ukashangaa mtu anazungumza kanisa anavyotaka. Unashangaa mtu anaingia kanisani ajali ibada. Leo wapendwa wengi unashangaa tupo kwenye ibada, tumekuja ibada kama hizi za Jumapili, wachungaji wanahubiri, weza ni kongamano kubwa la mjumuiko wa makanisa. Unashangaa wapendwa wamekaa kanisani, neno linaendelea, mwingine yupo kwenye simu anachati. Bwana asifiwe sana. Mtu anachati kwenye ibada, huyu hajajua kanisa ni la nani. Bwana asifiwe sana. Unashangaa watumishi nao wenyewe, ibada zinaendelea, mtumishi amekaa kwenye madhabahu anacheza na simu, hajajua kanisa ni la nani. Leo mahubiri yameharibika ndani ya makanisa. Tunaona mahubiri yasiyoeleweka, tunaona mahubiri yaliyochanganywa. Nataka niseme na mataifa, nataka niseme na dunia hii. Watu wanahangaika, mafuriko, wanahangaika, wanatafuta usomi mwingi. Ni kweli usomi tunauhitaji, sayansi tunahitaji kwa ajili ya taifa. Wengi wanahangaika, Umoja wa Mataifa hawalali sasa. Nisikilizeni kanisa, Umoja wa Mataifa hawalali, mataifa hayalali, viongozi wanahangaika. Wasaidieje mataifa, wasaidieje mayatima? Israeli vita, Sudani vita, Ukraini vita, kila taifa kuna vita, kuna njaa, wanawake wanachinjwa, wanaume wanachinjwa, watoto wanauawa. Kwa sababu gani? Hawajajua kinachosababisha haya nini. Mungu ameliweka kanisa liwe msaada wa taifa.
Amina.
Mungu amekuweka kwenye kanisa kama hili. Unapokuja kwenye kanisa ujue kwamba kanisa ni chombo chake Kristo. Tunapaswa kuja hapa kumwomba Mungu. Kama tuna misiba tumwambie misiba yetu, kama tuna njaa ya familia tumwambie njaa yetu, kama kuna njaa ya taifa ya Tanzania tuseme na Bwana kwenye madhabahu kwa ajili ya tatizo la Tanzania, na Bwana asikie maombi ya waombao watakatifu walioitwa, taifa likaponywe. Ukiingia kwenye mitandao unahangaika, watu wanasema kuna vimbunga vinakuja kule China. Juzi watu wamemezwa, daraja limekatika, kukachimbuka shimo, magari yakadumbukia. Hapa Kenya majirani zetu, ndugu zetu, Bwana wasaidie sana. Naomba huu ujumbe uende kwa mataifa. Tumehangaika na sayansi, tumehangaika na akili zetu, lakini ni kwamba sababisho kubwa kanisa halijatambuliwa kwamba kanisa lina maana gani kwenye mataifa. Kanisa halijatambuliwa na watu na wana mataifa kwamba kanisa linaweza likatatua matatizo yaliyoshinda wanasayansi. Kanisa linaweza likatatua matatizo yaliyoshinda wanasiolojia, maana kanisa ndiyo nguvu ya kuponya mataifa. Watu wanahangaika na sayansi leo. Ndugu zangu, kanisa linaenda wapi? Wateule wa Bwana walioitwa wakalichunge kanisa. Na leo ni rahisi sana, kwa sababu watu wameshindwa kujua kanisa ni nini. Unaweza ukashangaa madhabahuni kuna kisima. Bwana asaidie sana, Bwana asaidie sana. Nini hamjaona TAG nini? Nini macho yenu mnitazama? Hamjaona makanisa yana visima ndani ya madhabahu?
Naona.
Kanisa halijaja ulimwengu. Hata Yesu alipohubiri Injili hakuna mahali popote alipoingia kwenye hekalu akasema naponya watu, naacha alama, naacha agizo, tuchimbe kisima cha maji, tuweke maji ya buluu, tuweke maji mekundu, tuweke maji ya kijani, watu wakija na vidonda waingie kwenye kisima wakaponywe na hicho kisima. Yesu hakuandika haya. Ni kwa sababu watu waelewe kanisa ni nini. Ni kwa sababu watu wamesoma sana na usomi umeleta matatizo katika ya kanisa. Kanisa limepungua upako, miujiza inashuka kwenye kanisa, imekuja miujiza ya feki kwenye makanisa. Yesu akuhubiri kwenye maandiko kwamba kanisa litakapokuwa duniani walete kokoto, hizo kokoto ziende zifukuze wachawi. Si mnanielewa watumishi wa Mungu? Si Mnanielewa? Ujumbe tunasema kanisa lina maana gani duniani? Leo tuna makanisa mengi duniani. Unashangaa mhubiri anatoa pepo na kiatu. Mtu akiruka pepo anakanyaga tumbo na kiatu, anasema pepo toka na kiatu. Yesu hakuleta mahubiri ya namna hiyo. Nasema mnielewe, msinitazame. Lazima kanisa lirudi kwenye viwango. Lazima kanisa lirudi kwenye mwelekeo. Lazima kanisa la Bwana litambulike kwamba kanisa ni la Mungu, kanisa sio la mtume, kanisa sio la nabii, kanisa ni lake Bwana. Sema amina. Na ndio maana mahubiri ya kushangaza shangaza, mahubiri ya saiweka, mahubiri ya ajabu. Wapi Yesu akaagiza kwenye Biblia? Nitafutieni andiko nini mlio kwenye dunia nzima. Nitafutieni andiko linalosema Yesu akahubiri akatoa agizo kwamba watu wataponywa kupitia kokoto. Halo? Halo? Itika halo. Wapi andiko kwenye Biblia? Nipe hapa. Uniambie linasema Yesu anasema kanisa litakapokuwa duniani lilete kokoto, lilete maji meupe ya jambo, lilete maji ya Kilimanjaro, hayo maji yakana miujiza. Yesu hakufanya hayo. Sikilizeni kanisa, kanisa limeshindwa kutambulika na nani? Kanisa ni mali ya Kristo, kanisa ni watakatifu walioitwa, hawachanganywi na maji, hawachanganywi na vitambaa, hawachanganywi na kokoto,